Yesu asifiwe. Tumejifunza katika ibada ya leo kuvunja laana za ukoo. Tukizungumzia laana za ukoo, kuna wale wenye ukoo wenyewe waliosababisha hizo laana, na nitakuombea baada ya maelezo haya. Nataka nitoe maelezo haya alafu baadaye nitakuombea. Mfano, kuna wale akina sisi ambao tulitokea kwenye zile familia ambazo zilishatengwa kuwa familia za ukoo za miungu fulani, kuwa familia za miungu. Kuna wale kina sisi kwenye familia zile hapakuwahi kutokea na mtu aliyeolewa kwa ndoa ya heshima, na kila aliyechumbiwa alichanganyikiwa, akili zake hazikukaa sawa mpaka swala lile la uchumba lilipoahirishwa. Ilikuwa wanaoa wakai na wake. Lakini baada ya kina sisi kumfahamu Mungu, kujua siri yote inayotoka ndani ya neno la Mungu, ukaja kukutana na andiko nasema mtaijua kweli na hiyo kweli itaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Lakini pia nimeona maandiko hapa yale tulikuwa tunajifunza kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Sasa baba zetu ndio waliofanya makosa, lakini sasa hawako, na sisi tunayachukua mateso yao. Baba zetu ndio waliofanya makosa, sasa hivi hawapo, na sisi tunaishi na mateso yao au laana zao. Lakini tukaendelea mbele kidogo kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari wa 16. Anasema tangu sasa watoto wasiuawe tena kwa makosa ya wazazi wao, wala wazazi kwa makosa ya watoto wao. Kila mmoja atakufa na makosa yake mwenyewe. Ingelikuwa ni kipindi cha nyuma kidogo tungesema sawa. Unaona kwenye Biblia mtu mmoja aitwa Akani aliwahi kufanya uhalifu fulani. Alipofanya alikusanywa yeye na watoto wake wakachomwa moto. Lakini sisi tuliomjua Kristo hatuishi tena katika hilo. Kama kwenye familia yenu na watu wamekuwa wakiteseka kwa sababu ya cheni ya makosa ambayo walikuwa wakiyafanya mababu na mababu, basi jisemee unaposikia maneno haya kutoka huku, jisemee leo ni mwisho wa mateso haya. Kama kuna watu wamefungwa ama kwenye familia yenu kuna vile vifo vya kufanana, yani babu alikufa kwa tatizo la figo, baba akafa kwa tatizo la figo, mjukuu akafa kwa tatizo la figo, mjukuu akafa kwa tatizo la figo, au alikufa kwa ajali. Ajali zimekuwa ziishi kwenye ile familia. Hii ni kifo cha laana, kinaitwa kifo cha laana. Sasa laana hii ni nani alikuwa msababishi kwenye ule ukoo? Kama hujamjua Mungu kwenye hii laana, huwezi epuka. Sasa kama umeshamjua Mungu, una haki ya kuombewa maombi haya na kuvunja ile laana. Napenda nikuombee sasa hivi. Weka mkono wako kifuani. Kwa imani, weka mkono wako kifuani. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uliye juu mbinguni, wewe ni Mungu wa pekee sana, ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa matendo makubwa. Jehova, niko mbele zako Mfalme. Umesema katika neno lako ya kwamba tangu sasa watoto hawatakufa kwa makosa ya wazazi wao, na wala wazazi hawatakufa kwa makosa ya watoto wao. Nachojua ni mengi, huenda wengi tumewahi tokea kwenye zile familia ambazo zimewahi kuwa na wazee walioabudu miungu wakakukosea wewe, wakakuudhi.
Ukakasirika, ukalaani vizazi vyao vyote. Hivyo mamiungu yakaingia, yakapata uhalali wa kuingia kwenye zile familia, yakawa yanatesa wanafamilia zile, wengine yakatia upofu, wengine yakatia uziwi, wengine yakawatia roho ya kutoolewa, wengine yakatiwa roho ya kutooa, wengine yakatiwa roho ya kutopata kazi, wakawa ni watu wa kusoma na kukaa na elimu zao, lakini hakuna ajira. Wengine akatiwa roho ya kuchukia masomo. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, najua wapo wengi ambao wamekumbwa na janga hili na matatizo haya, na kusihi kwa nguvu yako Roho Mtakatifu, anza kutembea kwa watu hawa, anza kufungua watu hawa mapepo na mizimu ambayo imewafunga, inawazuia wasiendelee, kama ilivyoweza kuzuia mababu zao, kama ilivyoweza kuzuia mabibi zao. Hivyo vifungo na vikamata mateka katika jina la Yesu Kristo. Toka, achia mtu huyu na achilia nguvu ya Mungu aliye hai ianze kutembea pale ulipo, ianze kutembea pale ulipo, ianze kutembea pale ulipo. Kila minyororo yoyote ambayo umefungwa nayo, kila minyororo yoyote ambayo umefungwa nayo, kila mikataba yoyote uliyoungamanishwa nayo, kila mikataba yoyote uliyoungamanishwa nayo, hiyo mikataba na iamuru, hiyo mikataba na iamuru, hiyo mikataba na iamuru, hiyo mikataba na iamuru ianze kuvunjika. Makarabasita reboita rakapezekaterebosieta, toka kwa jina la Yesu. Imeandikwa katika Yeremia sura ya 1 mstari wa 10, tazama hivi leo na kuweka juu ya mataifa na juu ya falme, kwa ajili ya kuvunja, kuharibu, kuangamiza, kuteketeza, ili kupanda na kujenga. Ninakamata mateka kila falme zozote ambazo zimekuwa zikitabisha maisha yako, unanisikia? I pray for you in the name of Jesus. Kila mikataba yoyote ambayo imekuwa ikikushikilia, imekuwa ikikushikilia, imekuwa ikikushikilia, hauolewi, una mipango mizuri, lakini mipango yako haitimii, lakini malengo yako hayatimii, lakini malengo yako hayatimii. Ninazungumza na hiyo roho, ninazungumza na hiyo roho, ninazungumza na hiyo roho, ninazungumza na hiyo roho. Toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Giria mandarabasieta eria pakorika plazakatarabasiete eria mandarabasita reboita rakape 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 randarabasita reboite likarabayanda rabaseke. Ninasambaratisha kila mamlaka za giza, kila mamlaka za kipepo, kila mamlaka za kimizimu, kila mamlaka za kiganga. Haijalishi ilifanyiwa tambiko la namna gani, kuungamanishwa na miungu ile, haijalishi utokea kwenye familia zenye kufanya matambiko, uliwahi kuishi maisha ya matambiko, walikuwa wakikuchukua na kutambikia na kukukabidhisha kwa maneno yao, kwa miungu yao. Hii miungu imekuwa ikikutabisha sasa. Wale watambikaji baada ya kuisha kwenye familia yenu, miungu hii imewachukua ninyi, imeendelea kuwatabisha, imeendelea kuwatesa, inataka mrudi kwenye system ya kuendelea kuitumikia yenyewe, ya kuendelea kuitolea sadaka zenu, ya kuendelea kuitolea sadaka zenu. Rakaperabasitareboita rakaperabasitarebosieke. Kwa jina la Yesu ninapasua kila madhabahu za miungu, kila madhabahu za miungu, kila madhabahu za miungu, out in the name of Jesus. Rakape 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 zandarabasita reboita rika plazakata rabosieke eria pako rika plazata raka plazakate rebosieke. Na achilia nguvu ya Mungu juu yako, ufunguliwe wewe unayeteswa na miungu, unayeteswa na miungu, unayeteswa na gereza la miungu, uliyewekwa mle, uliyewekwa vizuizini, uliyewekwa vizuizini, uliyewekwa vizuizini, uliyewekwa vizuizini, uliyewekwa vizuizini. Ninakutoa kwenye hivyo vizuizi, ninakutoa kwenye vile vifungo, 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 ninakutoa kwenye vile vifungo. Rakabe Rabasia, Iria Mandarabasie, Iria Mandarabasia, Iria Mandarabasia, Iria Mandarabasie, Yanuribasieka. Ninakamata familia yenu yote, ninaikusanya naikusanya, ninakata kila minyororo, connection zote za miungu, connection zote za miungu, ninawatenganisha nazo, ninawaachanisha nazo. Mmekuwa ni watu wa kuchumbiwa na kuachika, mmekuwa ni watu wa kuolewa na kuachika, mmekuwa ni watu mmefungwa vizazi vyenu, mmetaabishwa na kusurubishwa, kutaabishwa, mmekuwa ni watu wa kutaabishwa na matumbo ya uzao, mnabeba mimba, mimba zikae zinaporomoka. Kila unapopata tu taarifa ya ujauzito, ule ujauzito unaporomoka, unatoka tena. Ninakamata mateka ya roho ya kutokwa na mimba, toka kwa jina la Yesu. Ewe pepo uliyekaa kwenye kizazi cha mwanamke yule, kwenye kizazi cha mwanamke yule, ewe pepo la nyoka, ewe pepo la nyoka unayekula mayai yake, unayekula mayai yake, kila kitaka kupevuka ili ashike ujauzito, unakula mayai yake, unakula mayai yake. Shika tumbo lako pale ulipo, makarabasieta. Ewe pepo la nyoka, ewe pepo la nyoka, ewe pepo la nyoka, toka kwa jina la Yesu. Achia tumbo la uzazi, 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 achia tumbo la uzazi. Ewe joka la kuzimu, ewe pepo la nyoka uliyekaa kwenye mfuko wake, uliyekaa kwenye njia yake ya uzazi, uliyekaa kwenye njia yake ya uzazi, kila mayai yanapotaka kupevuka ili ashike mimba, unakula mayai. Kamata mateka roho hiyo, roho naikamata mateka, naipiga kwa jina la Yesu, naisambaratisha kwa moto, ninateketeza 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 kwa moto. Iria bandarabaseke, iria pakapazekuturibasieka, iria pakapazakatarabosieke. Hatakuwa tasa tena, ninakutamkia hutakuwa tasa tena. Roho ya utasa kuanzia tarehe leo, kuanzia tarehe leo imeharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mwanaume ambaye umeandama na pepo mahaba, jini mahaba ndio kufuatilia, kila unapolala unaota ndoto huko mela mwanamke rama sekete, haijalishi ni maroho ya miungu, maroho ya miungu yamekuozesha mke. Kila unapolala anatokea mwanamke mwingine, unalala naye aliyo tofauti na mke wako, na kila inapozidi kutokea hali ile unazidi kumchukia mke wako, unazidi kuchukia mke wako. Kila unapoota ndoto ya namna ile, una seksi na mwanamke mwingine, unatokea kuchukia mke wako. Ninakamata mateka hiyo roho ya jini mahaba, hiyo roho chafu ambayo umeozeshwa nayo katika ulimwengu wa roho, ndoa za mizimu zote ninakata connection zote, ninakata connection zote, roho za miungu, roho za miungu, ndoa za mizimu zote, ndoa za mizimu zote, pigwa kwa jina la Yesu. Urabashanda rabaseke, urabanda ribosieta, iriapakorika plazata dorita basieke, iramanda rabaseke, iriapakazakata rabosihi, iriamanda rabasieke, lihanda rabaida rabosieka, iriaplakapazakata rabaseke, rikarabayanda rabosike. Kwa jina la Yesu, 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 achiliwa kwenye kongwa la shetani, toka chini ya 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 kongwa la shetani. Achiliwa, achiliwa maisha yako, achiliwa, achiliwa maisha yako. Umefungwa fahamu zako, umefungwa fahamu zako, umejikuta unaridhika na ile hali. Mwanamke unalala usiku, unaota ndoto na seksi na mwanaume mwingine asiyekuwa mume wako. Kila unapolala hauoni mmeo, hauoni mchumba wako, unaona yule yule anakuja kwa njia ya ndoto, na kila inapotokea hivyo, ukiamka umechukia mme wako, ukiamka farakano lazima litokee kwenye familia, farakano lazima litokee kwenye familia. Ninakamata mateka ya roho in the name of Jesus. Rikarabaseketoriandariaboseke, toka iwe jinamizi, toka iwe pepo mbaya uliyevamia hiyo ndoa, uliyevamia hiyo mahusiano, uliyevamia hiyo mahusiano, umewafanya watu hawa wanaishi kufarakana. Umepanda mzizi wa Fitina kati yao, toka, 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 ng'oka, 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 in the name of Jesus. Garabashandoriabaseke iriapakorika plazakatariko plazaya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana majeshi, wewe ni Mungu wa neema, ni Mungu wa baraka, Mungu wa miujiza. Nayo imani Jehova utafanya hayo, nayo imani Bwana utafanya katika yote, katika jina la Yesu Kristo ninaomba yote nikiamini, amen. Amen. Akubariki Yesu, akubariki Mungu wa mbinguni. Maisha yako yalikuwa yamevamiwa na adui shetani. Ndoa yako ilikuwa imevamiwa na adui shetani. Uzao wako ulikuwa umevamiwa na adui shetani. Uchumi wako ulikuwa umevamiwa na adui shetani. Lakini Mungu ninayemsii, Mungu niliyemuomba na Mungu ninayetumikia yule wa mbingu na nchi, amesema lolote atakaloliomba kwa jina lake hilo atalifanya. Amini. Amani katika ndoa yako inaenda kurudia. Amini. Furaha iliyopotea inaenda kurejea. Amini. Hata kwa wewe ambaye sijataja jambo lako, kitu ambacho kimekuwa chanzo cha kilio chako, Mungu ameshughulika. Mungu ameshughulika. Jina yangu naitwa Pastor Yohana, niko Tanzania. Ubarikiwe sana. Ukihitaji namba ya simu, unalo jambo unataka kunieleza, najua kuna watu wana vitu wanataka kunieleza. Unalo jambo unataka kunieleza, andika hiyo namba ya simu. Andika 07 64 72 88 mwisho 10. Nairudia tena 07 64 72 88 mwisho 10. Lakini kuna Airtel 06 93 65 43 33. Nairudia tena, Airtel ni 06 93 65 43 33. Lakini pia umebarikiwa, unahitaji kutoa sadaka yako, utatumia namba ya Voda hiyo inayoishia na 10. Hiyo inayoishia na 10 ndio namba ambayo ni ya M-Pesa na ndiyo namba ambayo inatumika kwenye mambo ya sadaka pia. Majina itakuja Yohana Njange. Barikiwe sana wana wa Mungu, niwatakia wakati mwema na wenye baraka. Naamini Mungu atashughulika juu ya tatizo lako, hatawahi kukuacha. Umeamua kujiconnect na channel hii, kujiconnect na maombi haya, kujiconnect na neema hii, Mungu hataacha maisha yako. Barikiwe sana, nasubiri shuhuda.